Hakika Bwana wetu yu mwema na wema wake hatuwezi tukautafakari na kuufikia. Ndiyo maana kwa namna ya pekee tumesogea karibu na mbawa zake kwa ajili ya kuja kuisikia sauti yake. Niwakaribishe tuombe tunapoanza somo letu hili ambalo Mungu atatujalia na kuisikia sauti yake. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunatamani kuonja wema wako nasi tukashuhudie kwamba bado ni mwema kati yetu. Tupatie Roho Mtakatifu akatufundishe katika nia ya pekee. Tunaomba na kuamini katika jina la thamani la Kristo Yesu. Amen.
Kuisisitiza na kuinua tabia ya Mungu juu zaidi, kama ambavyo Yesu Kristo alikuja yeye mwenyewe na kuidhihirisha ya kwamba Mungu ni mwema na Mungu ana upendo na Mungu ni wa rehema, naye anajali na anaweza kuokoa na kuleta amani na furaha kwa kila mtu. Ni upendo na tabia ya Mungu ndiyo msingi wa msimamo wa serikali yake. Lakini shetani katika nia yake ya pekee alitamani kwenda kinyume na hivi ilivyokuwa, na hivyo akaleta pambano, akaleta vita, ikawa ni changamoto kwa wanadamu ambao Mungu aliwaumba kwa kusudi la kuendelea kumwabudu, kwa kusudi la kuendelea kuishi kwa furaha na amani na upendo kila wakati. Lakini vita vilivyopamba moto, vita vikakolea, ndipo uchaguzi ulipoanza katika maisha ya waumini. Na tunamuona Adam na Hawa katika bustani ya Edeni wakifanya uchaguzi wao wa mara ya kwanza ya kukubali kumtii shetani na kuacha kumtii Mungu, na baadaye wanaona madhara ya uchaguzi wao. Kwa mara ya kwanza alipotazama kifo Adamu hakuona mauti yakimtoka binadamu, lakini aliona tawi la mti linadondoka kutoka kwenye mti na kushuka chini, akashangaa na kusikitika na kupata majonzi. Imekuwaje? Maana kwa mara ya kwanza ndipo anaona, anatazama kifo ya kwamba kumbe tawi linaweza likatoka katika mti na kuanguka chini, jani linanyauka. Akashangaa Adamu, maana ni tukio ambalo hakuwahi kuliona katika maisha yake. Maana bustani ya Edeni ilikuwa ni nzuri, imejengwa katika uzuri wake, imetengenezwa kwa ajili ya wanadamu kuishi maisha ya utakatifu. Lakini kwa nini hili linatokea? Maana anaona madhara ya dhambi, naye anashangaa. Ijapokuwa katika ulimwengu wa kawaida wa leo, unapoona tawi linatoka au jani linadondoka na kushuka chini, unaona ni jambo la kawaida, lakini kwa ulimwengu wa Adamu haikuwa jambo la kawaida, lilikuwa ni jambo ambalo lilimshangaza na alishangaa sana. Alifanya uchaguzi na madhara ya uchaguzi tuliona, lakini tunaangalia chaguzi zikiendelea katika pambano. Yupo rafiki yetu Nuhu ambaye na yeye kwa wakati wake ambapo Mungu alihitaji kuleta gharika katika ulimwengu, Nuhu akachagua kumtii Mungu na kutembea pamoja naye. Bwana akamrehemu. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu, kama ambavyo tumeendelea kufundishwa, si kwa sababu ya matendo waliyotenda, lakini pale walipokubali kutembea katika neema, ule msamaha, huruma ya Mwenyezi Mungu, kupewa kile ambacho haukustahili kuwa nacho, neema ya Mungu hiyo, maana walistahili kufa kifo cha milele, lakini katika neema ya Mungu Nuhu akapata kibali machoni pake. Uchaguzi ukawa unazidi kuendelea kwa watu wa aina mbalimbali. Tukishuka zaidi, tunamuona Yesu Kristo anashuka, anatoka mbinguni, anakuja kudhihirisha tabia ya Mungu, naye anafanya uchaguzi. Alikuwa na mwili wa kibinadamu kama ambavyo unao, kama ambavyo ninao, lakini anafanya uchaguzi wa kumtii Mungu na kuisikia sauti yake. Na ndiyo maana tukasoma yeye alipofanya uchaguzi huo akakubali kuwa mnyenyekevu na mpole wa moyo. Ulipokuwa akipigwa, anapigwa hata makofi, Mwokozi wa ulimwengu, muumbaji aliyeumba. Unaona kiumbe chako ulichokiumba, au tuseme kwa mfano umetengeneza hata mdoli, alafu ule mdoli unakupiga kofi. Katika hali ya ubinadamu unaweza ukakasirika kwa sababu ni kiumbe chako umekitengeneza wewe. Na hivyo Yesu Kristo kwa mara nyingine anamuona binadamu, kiumbe alichokiumba yeye kinarusha mkono wake na kumpiga Mwokozi wa ulimwengu, yeye aliyeumba vitu vyote, anayeweza akatamka jambo na maisha ya yule mtu yakakoma. Anampiga kofi, alafu yeye Mwokozi anauliza swali, je, wanipigia nini?
Kama nimekukosea si ungeniambia? Hivi unaona hii aina ya unyenyekevu ya kwamba anamuuliza yule kiumbe, je, unanipigia nini? Na kama nimekosea si ungeniambia tu kuliko kunipiga? Anatemewa mate, alafu kisha anaulizwa, hebu tuambie ni nani ambaye amekupiga au ni nani aliyekutemea mate? Lakini yeye ananyamaza. Pale msalabani wanamdhihaki, ana uwezo wa kushuka msalabani na kuweza kuleta maangamizi, lakini hata malaika mmoja tu akishuka anaweza akaharibu wale watu waliokuwepo pale, lakini amenyamaza, hatoi hata sauti ya kwamba Baba niagizie malaika mmoja. Yaani kitendo cha kusema tu, lakini amenyenyekea, ametulia. Wanamdhihaki, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, hebu shuka msalabani basi. Lakini anajua nikishuka msalabani nitakuwa nimekomeza ile hali ya kuokolewa kwa mwanadamu. Lazima ninyamaze, lazima nikubali maumivu. Anatulia katika msalaba, anakubali kutoa maisha yake, anachagua njia sahihi ili mimi na wewe tuweze kuwa hai. Hiyo ni safari ya imani, pambano, lakini kuna uchaguzi. Yesu anaamua kumchagua Mungu na anatulia kwa unyenyekevu, na Biblia inasema katika Wafilipi 2 mstari wa 7 na wa 8 ya kwamba akanyenyekea, naam, mpaka mauti, tena sio mauti ya kawaida, mauti ya msalaba, akatundikwa kwa maumivu, na msalaba kwa wakati ule ilikuwa ni laana, lakini yeye alikubali kwamba afanyike dhambi ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Safari katika uchaguzi ndani ya pambano, lakini haikuishia hapo. Hata wakaja wengine ambao walifanya chaguzi zao, mitume katika wakati wao, baada ya Yesu kupaa, nao pia walifanya chaguzi, wakakubali kumkubali Yesu, wakaeneza habari zake, zikafika mbali, watu wakazipokea. Lakini hata ilipofika wakati huo, wanakutana na wakina Paulo, nao pia wakachagua kutembea pamoja na Mungu, wakaachana na maovu, wanakubali kwenda pamoja na Mungu ambaye anajua pambano linavyoenda, lakini anawatia tumaini, anawatia faraja ya kwamba kuna ushindi katikati ya pambano hili. Ingawaje vita viliendelea hata wakati wa wana matengenezo, tunafahamu historia. Tunaposoma vitabu mbalimbali vya leo nabii, tunaona namna ambavyo watu walikuwa wakiteseka. Wakina John Huss tukisoma habari zao, wakina Jerome, ukiwa unasoma mtu anaimba nyimbo za kumsifu Bwana, anaimba anamtukuza Mungu, lakini wakati huo anachomwa moto, anaendelea, anateketea taratibu akiwa anatoa kicheko. Ni jambo ambalo ukisimulia inaonekana kana kwamba ni movie, kwa sababu watu wapo katika ulimwengu wa maigizo, lakini ile ilikuwa ni halisia. Mtu anachomwa moto lakini amenyamaza. Ndio uchaguzi aliyochagua, anaimba nyimbo za kumtukuza Bwana, ni uchaguzi wake katikati ya pambano, lakini yeye bado ameendelea na anatamani Bwana atende jambo katika maisha yake, mpaka mtu anageuka kuwa majivu, lakini aliimba nyimbo za furaha, nyimbo za faraja, akimtukuza Mungu na kumtumaini ya kwamba onjeni muone Bwana yu mwema, yu mwema kweli. Anakubali kupoteza maisha kwa sababu Bwana ni mwema. Huu mwili una faida gani endapo akiweza kupata vitu vyote katika ulimwengu ila akakosa raha ya uzima wa milele? Hivyo anaona hauna faida. Ndiyo maana anakubali wema wa Bwana ya kwamba baada ya mahangaiko yote nikahangaika na tabu na shida za dunia, katika magonjwa, katika hali mbaya ya afya, katika hali mbaya ya kiuchumi, katika masumbuko na matatizo, lakini Bwana yu mwema, maana atakapokuja, nijapopoteza mwili huu, atakapokuja atanipa ule utukufu ambao pastor alifundisha, ile hatua ya tatu, glorification, atanivika kwa vazi lake, vazi la haki yake, ili mimi nifae. Ndiyo maana tukafundishwa lazima tukubali hatua ya pili ya utakaso, siku kwa siku tukubali kutakaswa, ya kwamba tunafanya matengenezo ya maisha yetu. Ndiyo hiyo tunayozungumza ya kwamba ni uchaguzi, uchaguzi ili tuje tupate ile glorification, tuje tupate ule utukufu ambao wenzetu wamekubali kufa kwa ajili ya utukufu huo. Na ndiyo maana chaguzi zilipoendelea, siku moja Paulo akiwa anatembea anahubiri habari njema, amekwisha kufanya uchaguzi, naye akakubali kumfuata Yesu Kristo. Anaenda katika safari yake ya pili ya kimishonari, safari ya kitume. Anapoenda anakutana na watu katika eneo fulani la Wakorintho. Huko Korintho anaenda kuhubiri habari njema ili wapate kusikia. Pastor, andaa Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13. Paulo anaenda Korintho, anatamani kwenda kuhubiri Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu, ili watu wafanye Chaguzi katika maisha yao. Safari yake ya pili akawahubiria, wakafahamu, wakasikia sauti ya Bwana. Lakini alipomaliza baadaye akatoka, anaendelea na habari ya kuhubiri. Hakai sehemu moja, maana Bwana amemgusa. Ndio maana tumefundishwa, unapokuwa na ile hali ya kutamani kuisikia sauti ya Bwana, uchaguzi wa kila siku, unatamani ukawaambie watu wengine habari za wokovu, namna Mungu alivyo mwema, yale aliyokutendea. Je, hiyo hali uliyoonja ya kwamba Bwana ni mwema, nasi tukaimba, unatamani kuambia watu wengine. Akafika Korintho. Korintho ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mji wa namna yake. Sifa yake ulikuwa ni mji ambao ulikuwa unakutanisha watu kutoka Ulaya na watu wengine walikuwa wanatoka Asia. Walikuwa wanakuja kufanya biashara katika mji ule. Lakini pia Korintho ulikuwa na njia zile kubwa haiwezi tunazozisema ambazo Magufuli alijenga pale Dar es Salaam. Zilikuwepo kule njia za juu ambazo watu walikuwa wanasafiri na kuingia pale. Ulikuwa ni mji ambao ni mwepesi kufikiwa kwa sababu walikuwa wanaenda kufanya starehe katika mji ule wa Korintho. Wafanyabiashara walitoka na kuingia pale Korintho kwa ajili ya kwenda kufurahi. Na hivyo katika Korintho pia kulikuwa na watu wanaomwabudu Mungu, wanaoabudu miungu, hawakumjua Mungu wa kweli. Na kulikuwa na mahekalu makubwa mawili. Hekalu la kwanza lilikuwa la Mungu mmoja ambaye alikuwa ni Mungu wa mapenzi aliyekuwa anaitwa Apollo. Jina hilo limekuwepo kwa mara nyingi hata katika vitabu mbalimbali. Apollo, mungu huyu alikuwa akiabudiwa na watu wa Korintho, lakini waliokuwa wanaabudu ndani, walikokuwa wanatoa huduma, walikuwa ni wanawake. Nao wanawake hawa idadi yao ilikuwa ni 1000. Hao ndio walikuwa makuhani, na ilipofika wanatoa ibada walikuwa wanaabudu katika hali yao. Lakini ilipofika jioni, wanawake hawa ndani ya hekalu walikuwa wanatoka wafanyabiashara, kwa sababu ni hekalu la miungu. Walikuja jioni, wametoka katika biashara zao, wanakuja katika lile hekalu la Apollo, wanakuja kufanya zinaa na wale wanawake, maana walikuwa wanakidhi starehe za uzinzi katika mji ule kwa watu wote waliokuwa wanahitaji. Hawa wahudumu ambao ni makuhani katika hekalu la Mungu Apollo. Huo ulikuwa ni sifa ya mji wa Korintho, na hivyo zinaa ilikuwa ni sifa mojawapo iliyokuwa ikiongoza pale, iliwavutia wafanyabiashara wengi. Lakini huu mji pia ulikuwa ni mji uliotoa wasomi wakubwa, wanafalsafa wakubwa mashuhuri waliokuwa wanajulikana enzi hizo, walikuwa wanatoka pia pale Korintho. Kwa hiyo ulipokuwa unazungumzia Korintho, ni mji wa starehe uliojaa wasomi, uliojaa kila namna ambayo mtu alikuwa anatamani kwenda. Paulo anasema hakuna sehemu ambayo injili haiwezi ikafika, na hivyo anamuinua Yesu hata katikati ya maeneo hayo, anaenda kusema habari njema za utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na hivyo anapofika anawahubiria katika safari ya pili, baadaye akatoka. Sasa safari ya tatu ndipo anapokutana na habari zingine zinazomkatisha tamaa. Baadaye anajipa moyo, alafu anaamua kuandikia kama pasta atakavyoendelea kutusomea. Anapoandikia anakutana na changamoto alizo nazo ambazo huenda leo pia zinakumba kanisa letu. Wakati anapopata habari kutoka Korintho, anagundua ya kwamba katika Korintho walikuwa ni kanisa kama hivi tulivyo, lakini wana changamoto mbalimbali. Tunajifunza chaguzi katika pambano, ya kwamba shetani anapambana na sisi wale waumini waliokubali kumpokea, lakini katikati ya chaguzi hizo bado kuna pambano, pambano ambalo sio la kawaida, na hivyo likawakuta watu wa Wakorintho wakawa na tabia ambazo Mungu hakutamani wawe nazo. Tabia mojawapo waliokuwa nayo, walikuwa na migawanyiko, na ndiyo maana ukisoma sura ya kwanza ya kitabu chote cha Wakorintho ile ya kwanza, utagundua migawanyiko ambayo Paulo anashughulika nayo, ya kwamba kwa nini katikati yenu kama waumini kuwepo na mgawanyiko? Kwa nini tusishikamane? Kwa nini tusiwe na umoja? Kwa nini migawanyiko inakuwa katikati yetu? Unapomwona mwenzako unaona kana kwamba hafai, unapomtazama unamuona kana kwamba yeye hastahili. Migawanyiko ni ya nini? Paulo alipata habari hizo, lakini pia walikuwa na uzinzi uliokithiri kiasi kwamba mtu analala na baba yake, anafanya zinaa na baba yake, tena mbele hadharani. Paulo anaposikia anasema hata kwa watu wa mataifa hakuna zinaa ya namna hii. Anashughulika na hili ni kanisa. Sasa anawaambia katika sura ile ya 5 ya kwamba changamoto za namna hii kwa nini zipo kati yenu? Pambano linaendelea. Lakini sio hivyo tu, hawa watu wa Korintho pia ambao walikwisha kumpokea Yesu wanaonekana wana changamoto nyingine, matatizo yanayowapata. Wanachukua matatizo yao wanapeleka kusuluhisha kwenye sehemu za nje, mahakamani. Na hivyo hawawezi mtu, mimi nikikukosea ninachukua lile jambo na kimbilia kupeleka mahakamani. Badala yake, kumbe Mungu Alitufundisha, kaa chini na mwenzako, tengenezeni, myajenge, muone kama hayatafanikiwa, na endapo mkisuluhisha mkashindwa wawili, ongezea mtu wa tatu, na kama mmeshindwa, oneni viongozi wenu, mchungaji wa mtaa yupo. Kwa nini uchukue jambo moja kwa moja kulipeleka mahakamani? Paulo anashughulika nao, kwani limemshinda mchungaji? Ndiyo kazi yake hiyo, yuko hapo kuwasaidia. Kwa nini umelichukua umelipeleka nje? Anashughulika nao, anawasaidia. Lakini si hivyo tu, walikuwa na jambo lingine, walikuwa wanauliza maswali juu ya ndoa. Katika sura ile ya 7 Paulo anawaeleza, anazungumza nao namna gani mke anaweza kaishi na mume wake, anashughulika na matatizo na changamoto hizo. Lakini hawakuwa hivyo tu, wakawa na changamoto nyingine juu ya matumizi ya meza ya Bwana. Sura ile ya 11 walikuwa ni watu ambao inapofika siku ya meza ya Bwana, kama hivi ni Ijumaa, Jumamosi meza ya Bwana, siku ya Ijumaa kuanzia ile mida ya mchana, watu wa Wakorintho walikuwa wanaacha kula hali mchana hali usiku. Asubuhi Jumamosi anawahi kanisani kwa ajili ya kwenda kula meza ya Bwana, na anapopewa ule mkate walikuwa wanapika mkubwa, sio wa kwetu kama ule siku hizi tunakata kidogo kidogo tu. Wenyewe walikuwa na uchumi mzuri, kwa hiyo wanapika mkate kama mkate mkubwa mzuri. Hasa akipewa kama alivyokaa pale rafiki yangu, akipewa yule katika mgawanyo yule, anapopewa tu anaanza kula, hawasubiriani. Na hivyo anapogawa, anapofika kule, huyu hana tena mkate, inabidi apewe tena, anahitaji. Hasa Paulo anawaambia ni jambo gani hili mnalolifanya? Tunafanya katika utaratibu, hatujaja kushiba. Hii ni meza ya Bwana, maana yake ni ukumbusho, tunajiunganisha na kukumbuka kafara yake. Hasa ni jambo gani mnalofanya? Anashughulika, anawasaidia ya kwamba jambo hili la muhimu na lazima tulifanye, lakini katika utaratibu. Hiyo ilikuwa ni nature ya kanisa la Wakorintho, ambapo Paulo alienda akahubiri, lakini wakapata changamoto. Kwa nini hayo yote? Ni kwa sababu tupo katika pambano, na ndiyo maana tunapoona changamoto ndani ya kanisa, matatizo mengi yakiwa yanatukumba, ni kwa sababu tupo ndani ya pambano. Lakini haikuishia hapo, akatamani awafundishe msingi wa serikali ya Mungu, ya kwamba haya yote tutayasuluhisha vipi. Ndipo sasa anapoanza ile sura ya 13 akiwasaidia, akiwarejesha katika msingi wa tabia ya serikali ya Mungu, kwamba ili tuyasuluhishe yote hayo, ili tuweze kuishi katika nia iliyo njema, yatupasa tujue jambo hili la msingi na la muhimu. Pastor, karibu katika ule mstari wa kwanza sura ya 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya kwanza inasema, nijaposema kwa lugha ya wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Ndiyo. Ndiyo. Nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao, endapo sina upendo. Anawaambia wale watu wa Korintho ya kwamba ijapokuwa mnaweza mkasema kwa lugha za kibinadamu, yaani umejaliwa kujua lugha za aina mbalimbali, na katika ulimwengu ule wa zamani waliamini ya kwamba lugha mpya ambayo ilikuwa ikisikika katika lugha ya kuwasiliana na mbingu, walitamani wakasema hiyo ni lugha ya malaika. Ni sawa na sasa hivi wale watu ambao wanazungumza zile karama za lugha. Kwa hiyo anasema ijapokuwa una uwezo wa kuzungumza karama hiyo, ukazungumza lugha mbalimbali, ukazungumza hata lugha ambayo wakati mwingine watu hawaijui, wakadhani ni ya malaika kutoka mbinguni, kama wao pia walivyokuwa wanafahamu ya kwamba kama hauna upendo basi wewe ni sawa na shaba. Shaba ilikuwa inatumika katika kutengeneza vitu, kuwekea urembo katika mambo mbalimbali ya vikombe, thamani mbalimbali ambazo zilikuwa zinatumika. Hivyo unapoiona katika samani haimaanishi kwamba hiyo ndiyo samani, ndio anachokimaanisha hapa, lakini ilikuwa inatumika. Anasema wewe ni sawa na shaba tu iliyopakwa nje katika samani fulani, katika kikombe fulani, lakini ndani haionekani, iko kwa nje. Na hivyo sio kwamba tunapoona shaba ile ndivyo ilivyo ndani pia, ndivyo inavyovutia. Inaweza ikavutia nje, lakini hali yake ya ndani ikawa ya tofauti. Lakini anasema ni kama upatu uvumao, ya kwamba watu upatu ulikuwa unatumika katika masuala ya vita, na hivyo vita ilipokuwa inapigwa, watu wanapigana, walipokuwa wanatoa zile sauti za vita katika kushindwa kwao, walikuwa wanatoa huo upatu, wanapiga, ni kifaa fulani kinasikika. Paulo anasema ni sawa na hiyo, katika kushindwa huenda usipate matumaini au msaada, unaweza ukaipiga lakini ukaishia kuuawa. Anasema kama huna upendo, anawasaidia wale, kama huna upendo ambao ni msingi wa serikali ya Mungu katika pambano, basi wewe utakuwa sawa na vitu hivi. Katika mstari wa pili anasemaje mchungaji?
Mstari wa pili anasema, tena nijapokuwa na unabii Na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Anasema unaweza ukabarikiwa na ukawa na uwezo wa kutoa unabii tena ndani ya kanisa, ukaeleza unabii vizuri na ukafundisha na watu wakaelewa, lakini pia unaweza ukatumika katika kutoa unabii fulani juu ya jambo fulani, ila kama huna upendo wewe sio kitu. Maana yake kumbe hali ya kutoa unabii, hali ya kuwa na maarifa na ufahamu juu ya jambo fulani, sio jambo la kusema kwamba mtu huyu ana upendo, lakini hivyo unaweza ukawa navyo tu na ukafanya, lakini ndani yako hakuna upendo hata kidogo. Lakini Paulo anaendelea kushughulika nao, anazungumza na kwenda kutupatia tabia mbalimbali ambazo leo tunatamani tukaendelee kuzichambua, ya kwamba mimi ninachagua upande gani katika vita hii, katikati ya vita, katikati ya pambano, ninachagua kuwa na tabia ipi? Ninachagua upande wa Yesu au ninachagua upande wa Shetani? Tabia zake zimeonyeshwa na tabia za Yesu zimeonyeshwa. Katika ule mstari wa 3 anasemaje mchungaji?
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu.
Ndiyo. Kumbe kunaweza ikatokea mpaka mtu akatoa mali zake akasaidia hata kanisa, wakati mwingine akasaidia watoto yatima, wakati mwingine akasaidia hao wakina mama wajane, lakini ule msaada wake anapotoa, yani unajua unaposoma Biblia mpaka unashangaa. Tunafahamu ya kwamba kipimo cha kumwona hata mtu kwamba huyu mtu basi ana upendo ni pale anapotoa msaada na vitu mbalimbali, lakini Biblia inasema hapana, mtu anaweza akafanya vyote hivyo, lakini ndani yake hana upendo. Amefanya kwa ajili ya makusudi fulani, labda anapotoa hivyo ndipo anatoa pengine ili aendelee kupata vitu fulani hivi. Anatoa kwa sababu anajua kuna faida, anatoa kwa sababu anajua labda anaweza nikapata kitu. Anasema katika kutoa huko sio kipimo cha kuonyesha mtu ana upendo, na ndio maana haipaswi kujivuna kwa sababu ya aina yoyote. Kama unavyotoa, unafanya huduma zako na sehemu mbalimbali, unaenda kutoa msaada mpaka unaagiza mpaka na vyombo vya habari vije vitangaze kwamba umetoa msaada. Hiyo haina maana. Ndio maana anasema unaweza hata ukakubali kutoa mwili wako mpaka ukachomwa moto kafara, yani ukakubali kuteketea, lakini mtu huyu anaweza akajitoa, ila sio dalili ya kuonyesha na upendo. Ndio maana tunaona hata Somalia unaweza ukakuta mtu anakubali kujilipua, si kwa sababu ana upendo ndio maana anajilipua ili watu wale wa nyumbani wapone, ila wengine wakati mwingine wameshinikizwa, wengine kwa sababu ya mambo ya fedha. Ndio anasema mtu anaweza akafikia hata hatua ya kutoa mwili wake, lakini kama una upendo ambao ni msingi wa serikali ya Mungu, basi wewe si kitu. Pastor, karibu katika mstari ule wa 5, wa 4.
Mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Ndiyo. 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 Asante sana. Anatoa tabia halisi ambazo unapokuwa unazifanya zinadhihirisha uchaguzi wako upande wa yule adui mwovu, ya kwamba kumbe katika msingi wa serikali ya Mungu leo tunaletewa chaguzi ambazo wengi wetu wamezifanya katika safari hii ya imani. Wanapoendelea kudumu katika kanisa, wanamuhimidi Bwana, wanamtafuta Mungu, lakini unajikuta unafanya mambo yasiyomtukuza Mungu. Anasema mtu asiyekuwa na upendo basi anakuta na mambo haya, anakuwa ni mtu mwenye husuda. Husuda inapozungumzwa, anasema upendo hauhusudu. Maana yake kama hauna basi unafanya husuda. Na husuda ni nini? Husuda ni ile hali ya kutamani kwenda kinyume na mtu fulani. Yaani ukiona mtu ameendelea katika maendeleo yake ya kiuchumi, katika maendeleo yake katika familia, wewe unatafuta mbinu za kumwangusha. Hiyo ndio tunayosema husuda. Yaani unaenda kinyume chake ili umwangushe. Lakini akasema upendo hautakabari. Kutakabari ni nini? Maana yake inamaanisha upendo haukufanyi wewe kutoa sifa zisizo halali kwa mtu yeyote. Yaani kuna waumini ndani ya kanisa wanaweza wakakusifia, kumbe anakusifia sifa ambazo sio za kweli, na akitoka pale anaenda pale anasema unajua jamaa yuko hivi hivi, lakini kumbe aliyokuwa anasema ni mambo yasiyo ya kweli. Naweza nikatoka hapa katika moyo wangu unasema kwa kweli umehubiri, nimefurahi, nimebarikiwa.
Upendo hauwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Maana yake ukatakabari, ukatoa sifa kwa mtu ambazo hazistahili. Yaani wewe mwenyewe unatamka, lakini moyo unasema hapana, si kweli. Anasema kama tuna upendo tutasema kile kitu kwa kiasi chake na kwa namna kilivyo. Lakini akasema pia upendo hautafuti mambo yake yenyewe, ya kwamba wewe haufanyi kitu kwa ajili ya kupata kitu. Na ndiyo maana mchungaji akatufundisha ya kwamba tunakuja kuabudu si kwa sababu ya kwamba ili tuokolewe, lakini kwa sababu tumeokolewa. Tunakuja kutoa matoleo si kwa sababu tubarikiwe, lakini kwa sababu tumebarikiwa. Ni agizo la Bwana kutoa, na ndiyo maana tutakuja na sadaka ya kambi. Tutakuja nayo sio kwa sababu ili mvua inyeshe, lakini kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Bwana ametujalia, ametupatia afya. Hata kama ninaumwa nitaendelea kutoa, hata kama nikitoa nisipopona ninatoa kwa sababu yeye ni Mungu. Sitoi kwa sababu nitaponywa, sitoi kwa sababu ya kwamba nipate kitu fulani. Yaani sisi tunapofanya tunafanya kwa sababu anastahili, maana yeye ni Mungu, na kuwa kwake Mungu kunafanya sisi tutoe. Ndio maana anasema upendo hautatafuta mambo yake yenyewe, na ndio maana mchungaji asingerudia rudia akasema sadaka ya kambi, usije mikono mitupu. Yaani tunakuja kwa sababu tunajua ya kwamba Mungu anastahili kupewa, tena anarudishiwa kile kilicho chake, tunaleta kile ambacho ametupatia. Ndio maana anasema kama tukikoswa kuwa na msingi wa tabia ya Mungu ya upendo, basi hata kama tutafanya vingine vyote, basi mbingu hii hatuwezi kuiona. Lakini akasema upendo hauhesabu mabaya. Katika kuhesabu mabaya anamaanisha ya kwamba upendo hautunzi, hauhesabu makosa uliyowahi kutendewa na mtu yeyote ndani ya kanisa, ndani ya familia au nje hata ya kanisa. Hautunzi hesabu yake. Kuna watu wanapokosewa wanatunza. Umenikosea mke wangu, hii ni mara ya kwanza. Anasubiri subiri tena, akikosewa hii ni mara ya pili. Anatunza, umenikosea wewe shemasi, siku ile ulinitukana ukaniambia hii nikakuacha, lakini leo pia umenitukana, leo ni mara ya pili. Anahesabu, anasema upendo hauhesabu, au keep record juu ya makosa yaliyofanyika, lakini upendo huu wenyewe unasahau, unasamehe na kuachia, na hatimaye kubaki moyo ulio safi. Anamaliza kwa kusema katika ule mstari wa 8, pastor, tumalizie somo letu hili tupate sasa tabia halisi ambazo zipo. Mstari wa 7.
Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika,
Ndiyo. Sawa. Batilika. Asante sana pastor. Neno la Bwana linaendelea kutuimarisha na kutujenga katika safari hii ya pambano, ya kwamba chaguzi zipi tunazozifanya. Anasema ili tudhihirishe tabia ya msingi wa serikali ya Mungu katika pambano, namna tunavyoendelea kusafiri. Anasema lazima tuwe na uvumilivu katika upendo. Mungu ametupenda akatuvumilia katika makosa yetu, katika dhambi zetu, katika kuanguka kwetu, ametuvumilia mno. Kama angetamka mara ya kwanza tu pale nilipofanya kosa, huenda hata asubuhi ya leo nisingestahili kufika katika kanisa hili, maana nilivyomkosea Mungu ni kwa namna anavyojua yeye, lakini kwa sababu anatupenda Mungu huvumilia yote, nasi yatupasa tuvumilie katika kumpenda Mungu, katika kuwapenda waumini wenzetu, ijapokuwa tunaweza tukapata makosa ya namna mbalimbali, lakini pendo linasema lazima tuwe na uvumilivu, lazima tuwe na tumaini. Na tumaini letu ni lipi? Tumaini letu linatoka juu, ya kwamba ni Yesu Kristo yupo katika dhoruba ninazopitia, katika changamoto, katika kuvunjika moyo, katika magonjwa, katika misiba, katika kuachwa, katika kutengwa, lakini ninafahamu ya kwamba siku moja Yesu Kristo atakuja, naye ni shujaa, atanifuta machozi, nitasahau yote niliyoyapitia, maana ninalo tumaini linalotoka juu. Ninaweza nikateseka, nikahangaika, Nikanyanyaswa, nikatukanwa, nikatengwa, lakini tumaini lipo ya kwamba siku moja Mwokozi atakuja, na atakapokuja nitakuwa pamoja naye. Ninapokuwa na upendo ndipo ninapodumu kuwa na tumaini. Lakini akasema upendo huamini, huamini yote. Na mwisho anamalizia akisema katika ule mstari wa 13, Pastor, tunapofunga jioni ya leo na kutamani watu wa Mungu wachague.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Ndiyo. Ndiyo. Na katika hayo ndiyo. Asante sana mchungaji. Anasema yamebaki mambo matatu, tunaweza tukafanya yote. Amesema hata kama ikiwepo lugha, hata kama ukiwa na karama ya namna gani ya kutoa huduma kwa Mungu, ya uongozi, ya uimbaji, karama ya kutoa, karama ya ukarimu, hata kama nikiwa nayo, lakini kama sina upendo, basi mimi sio kitu, maana sijajenga katika serikali ya Mungu. Ndio maana leo tunatamani tufanye uchaguzi ya kwamba Bwana, mimi nimekubali, nimeona kwamba tabia za mtu asiyekuwa na upendo ni mtu mwenye kujivuna, ni mtu ambaye anatakabari, ni mtu mwenye usuda, ni mtu anayetafuta mambo yake yeye mwenyewe, ni mtu anayehesabu mabaya. Hayo yote ninatamani niachane nayo, nifanye uchaguzi mwingine ya kwamba niwe na uvumilivu, niwe na tumaini, niwe na amani, niendelee kukuamini, niendelee kustahimili, niendelee kufadhili tabia nyingine ya Mungu ambayo ndiyo aliyotufundisha. Huo ni uchaguzi wangu, ndiyo ile anayosema na uzima wa milele unajengwa katika hayo, maana hayo yapo katika kweli, na uzima wa milele ndio huu, ya kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ndiyo maana anatuita, anasema njooni sasa, njooni kwangu katika jioni ya leo, mchague upande wangu ili mkajengwe katika serikali yangu, ili muwe na upendo ambao mimi kwa kweli ndio msingi wa serikali yangu. Kama ni tumaini lako na kama ni uchaguzi wako jioni hii ya leo, kuvumilia, niendelee kutumaini, niwe na imani. Kama ni pendekezo lako ninavyokupendekezea, mimi ni wa kwanza, natamani niendelee kuwa na imani katika Kristo, maana tuliona tunapokoswa imani ndipo tunakoma kuishi, lakini niwe na tumaini, maana linatoka juu. Atakuja siku moja, lakini anikute nikiwa upande wake, na kisha tutaenda pamoja naye, kudumu pamoja naye katika upendo. Mengine yote yataisha, kutabiri kutaisha, unabii tutafundishana hapa na mambo mengine tutafundishana hapa, lugha na vitu vingine, lakini upendo utadumu hata katika serikali ya Mungu, katika ile mbingu mpya. Kama ni wito wako na ni nia yako, unaweza ukasimama pamoja nasi tunapoenda kuomba kwa ajili ya kukabidhi maisha yetu mikononi mwa Bwana. Mchungaji wetu wa mtaa Pastor Temba, karibu utuombee ya kwamba katika pambano hili tufanye uchaguzi wa kujidhihirisha juu ya upendo ambao ni tabia ya Mungu na sifa zake na kuepuka.